Injinia hajawahi kufeli kwenye sajili zake. Mara nyingi injinia huwa anawachagua wale watu ambao yeye amewaona au kocha amewataka. Sasa hebu niambie she, Depu Allan Okello, mimi nilikwambia hata kama ni uchawi, yani kama ni kuroga, watakuwa mroge sana ule mtoto. Wewe mwangalie mpira alokuwa akicheza, mpira fulani mwepesi laini, toka toka laini kabisa ule mpira mwepesi. Kwani mwenyewe ukimwona anapiga atumia hata nguvu, eh? Ufundi ule, yani ule ni ufundi ambao kabarikiwa ule mtoto. Na mimi nilisema hapa kwenye hii Yanga ya maziwa na asali, wapo watu wanatakiwa wachague. Maana ukitaka Yanga ya maziwa tunakuwekea kina Mudathiri haya basi anakuwa kwenye eneo lake pale ndani ya namba 10, namba 8 atapangwa Conte, atapangwa na Shua, namba 6 Conte, namba 8 Shua Boy, winga atacheza yule Farid Mussa, winga Chikola, huku golini atakaa Msheri, Yanga ya maziwa hiyo. Mwamnyeto atacheza na Sinki, fullback atakuwa Izra, fullback huko atakuwa Kibwana Shomari. Yanga ya asali sasa ndio namba 10 pale anasimama Max Nzengeli, winga Okello, winga anacheza Pacome. Kwenye eneo la fullback huko Kibwana na yao, alafu katikati huko anasimama wanaume wawili Baka na Jobu, golini Djigui Diarra. Eneo la midfield ndo kuna Damaro Kamara Stavobela, alafu mbele yake pale juu anasimama General Duke Oga Abuya. Yanga maziwa na asali ndo hii. Yaani ni burudani tu. Yaani mimi nafikiri sasa hivi naanza kujiandaa nianze kufanya mazoezi ya kupunguza tumbo sababu nanenepa tu.
Sababu ya Yanga.
Haya Yanga.
Kwanza kichapo kilichotokea siku ya juzi. Hii inawezekana labda National Al Ahly akawa ameingiwa na hofu
Sio hofu tu. Mimi nilisema mwaka huu ndio mwaka pekee ambao kama wanabebanaga Waarabu basi wawabebe vizuri. Kwa sababu naamini timu imekaa sawa. Kama timu imekaa sawa, namuona National Ahly kwenda kuwasumbua watoto wenzie, sio Yanga tena. Alafu huwezi kuwa mkubwa kama uchezi na wakubwa. Yule si mkubwa, wanatakiwa apate ile joto la jiwe. Yaani kama atakula mbili safi, basi hapa Afrika nzima itazizima na sisi.
nyumbani kwake.
Tunaanza na kula kija hapa tunamaliza. Si ndio unavyokuaga msiba? Yaani anaanza kufa watu wanalialia, wakishafikia tu shughuli imeisha. Kwa hiyo huku ndo tunaanza na kule. Alafu akija huku tunakamilisha.
Na tayari Young Africans washaondoka na wapo ndani ya kule Misri. Lakini je, namna ulivyoitazama kile kikosi cha Yanga, una wasiwasi yoyote labda katika kile kikosi?
Yaani sina wasiwasi yoyote kwa sababu kule naenda kumpata Baka, Diarra ameonekana, wale ambao walikuwa na hofu hawajaonekana. Ya Kwasi ndo ule baba yuko sawa sawa. Izra hata akianza Izra sawa. Huku kwenye mbavu ndio kabisa Shabalala na Boka. Yaani wewe mwenyewe unaamua. Yanga hata ukifumba macho hivi kipapasa. Nani Ubala Conte ingia. Wewe nani anahitaji jina akicheza wewe unapata. Kazi iko kwa ndugu zetu.
Unaona Duke anacheza namba 8, hii imekaaje?
Nzuri kwa sababu pale kwenye eneo la namba 6 yupo mwanaume mwamba kafika. Yaani kwa kile kiungo kinavolinda wale mabeki nyuma. General anatakiwa askabe tena. General sasa hivi anatakiwa asambaze tu mpira. Kila panapohitajika mpira na spidi yake afike. Aguseguse. General anakuwa anagusa. Sasa hivi hapati tena tabu ya kusukumana. Kazi ya kusukuma sasa ndio iko kwa mwanaume ba. Mpira anaweza ikitaka ngumi ndo kabisa. Chuma kile. Alafu unajua ni Mtanzania yule. Mimi naamini ni mwaka huu tu. Afcon ya mwakani yupo Tanzania. Achukua kitambaa kaka. Tunakaba kuliko wale wezi wa Jangwani.
Kama Damaro.
Yaani Damaro Kamara anachukua kitambaa. Si Mtanzania. Au nafikiri Damaro Kamara ni kashabadili.
Alishabadilisha.
Sasa anacheza. Wao wanaangaliaga mchezaji mpaka akitoka Yanga na Simba. Kwa yule anaenda na anacheza. Labda Damaro hawezi kuzidiwa namba na nani yule, nani huyu? Nani Mabula, sijui Mabula. Anaona Mabula shehe. Amaro na Mabula. Ah. Na Damaro ndo atazidiwa namba na nani?
Au bado mapema tusianze kumpa kumvimbisha kichwa kwanza.
Eh?
Sio kama bado mapema.
Ah, hamna. Yaani pale ashaka sawa sawa. Ah, mjomba wewe. Ah.
Tuongelee na habari zilizopo kwanza sasa hivi mtandaoni na kinachosumbua sasa hivi ni kuhusiana na usajili ambao umeufanya Simba Sports Club. Yule Clatous Chota Chama amefanya hivi na kurudi hivi. Hii imekaaje? Aliondoka pale akiwa kwa kusimangwa kweli kweli
Na mimi nashangaa, yani mimi najiuliza, mguu wake ushapona sasa hivi ana spidi, sio mzee tena au kuna kitu gani? Mimi mara ya mwisho nilipozungumza na nyinyi hapa Kubwa Kuliko, nilizungumzia kuhusiana na swala la viongozi waache kuwadharau wachezaji. Hii nafasi watu waachie sisi mashabiki. Sisi, mimi mfano kama mimi nikijitolea mfano, mimi nimemtukana Feitoto. Lakini sio kwa sababu simpendi, ni kwa sababu amechezea furaha yangu. Nujue Yanga inilipi. Kwa Yanga anapata furaha tu. Sasa wale viongozi ambao wanalipwa na mshahara, unapata nguvu ya wapi kumtukana mchezaji? Kwa sasa ni wale wale waliosema mzee, sasa hivi wanasema tena amerejea, amekuja kusaidia, msikia semaje? Anamsifia tena Chama. Sasa unatakiwa uweke maneno. Yaani wewe kama uko kwenye eneo la uongozi, unaweka balance ya maneno. Kwa sababu ni wachezaji wana rotate tu. Sio Chama, hata Shabalala inaweza ikaenda akafikia stage anatakiwa na akarudi. Kama uliishi na watu vizuri wakukuhitaji kwa mikwaruzo midogo, si unarudi eh? Kama sisi tumerudisha Niyonzima, tulirudisha Morrison, lakini ulimsikia alitukana nani? Na mashabiki, na hata wachezaji wakitukana na mashabiki wanajua ni ile competition ya kwamba mashabiki waga wanabadilika muda wote. Shabiki kama mimi naweza nikakupa mkataba dakika hii, alafu kagusa mpira dakika hii nikasema humo. Kwa mfano kama mimi sasa hivi ukiniambia Dumbia, yaani kitangazo leo engineer, leo nikitangaza mimi ndo engineer, mchezaji wa kwanza kuondoka na kuwa yeye. Simuelewi. Ushaona? Kwa hiyo sasa kimazingira yeye alitakiwa angeweka balance.
ya maneno.
Sio kaya bwaga, kaya bwaga, kabwabwaja. Sasa hivi tena Mwamba amerudi na viongozi washamsajili. Na Mwamba amesafiri, mimi nimemuona amesafiri.
Safiri.
Waje sasa.
Umeona katika orodha ambao wameondoka naye kawemo.
Aondoka. Na mimi naamini anaenda kudeliver kitu kizuri kwa sababu Chama sio wachezaji walosajiliwa
Kwa unaona Chama kienda kuwasaidia Simba na
vizuri sana. Yaani anawasaidia kwa sababu Chama ana jicho la pasi, ana uwezo wa kuamua mechi, ana pressure game yoyote. Chama kama Chama. Sio wachezaji wengine, labda sio kinachoendelea klabuni kwao. Lakini Chama ana jicho la pasi, ana uwezo wa kufunga panapotakiwa kufunga. Ni kwenye timu ni kiongozi. Sifa tatu nzuri kwake.
kwa pressure Simba walionayo sasa hivi, unadhani anaweza akadeliver kwa wakati mfupi sana hivi?
Sasa hapo inakuwa ngumu kwa sababu wao wenyewe pia timu washaikatia tamaa. Msikia Ahmed Ally akisema kwenye mwenye moyo aje, asiyekuwa na moyo asije. Wakati sasa ndio takiwa aimbe tu njoeni. Kama ambavyo walipenda kwenye kipindi kizuri, wawapende na kipindi kigumu. Sisi tulipitia huko magumu, tulisema timu basi na watu wasiende, aje mtu mwenye moyo asiyekuwa na moyo asije. Haiwi hivyo. Kwa hiyo Clatous kama timu itaunganika kama ilivyokuwa mwanzo, hata deliver kitu bora kwa sababu si mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri Chama.
Ukiangalia kwa kipindi kile ambacho alikuwa anawatumikia wana Simba wanafurahia, na sasa hivi kweli vinaweza kuwa vinafanana.
Hawezi kufanana kwa sababu ya quality ya wachezaji waliokuwa nao sasa Simba. Sababu kipindi kile Chama ana Rally Bwalya, Chama ana Luis Jose Miquissone, Chama ana Shabalala na Kapombe, Chama anaishi Manula golini. Chama alikuwa na wachezaji bora na ndio maana naye alikuwa anachochangia mchango wake mdogo unaonekana mkubwa kwa sababu ana kikosi, ana aina ya watu bora kabisa yuko nao akicheza nao. Kwa sasa inaweza ikawa tofauti. Leo anaweza kujitoa yeye au labda Soa naye amke vizuri au labda uongozi na wachezaji nao sasa waende kumsaidia Clatous. Anaweza kufanya vizuri.
Ukiangalia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba aliwafanyia kitu kibaya sana, hasa katika kipindi kile wamefungwa na Yanga goli 5. Wanasema yeye alihusika kuharibu ule mchezo. Ni kweli ili haya maneno yaweze kumuondoa katika kucheza vizuri labda?
Kama mchezaji umemwona kwenye mindset yake ameizungumza vizuri. Yeye amesema hata nchi yake, hata wazazi wake pia walikuwa wanamuomba, wanamuona akiwa na mafanikio akiwapo klabu ya Simba. Kwa hiyo kinachomsaidia ni kwamba yeye mwenyewe ni mkubwa. Alafu Chama pia sioni kama ana tatizo kwenye kuzungumzwa. Naona hata kwenye ukurasa wake anajibu, ukitoa comment mbovu anakujibu ili kuonyesha kama ana kwamba anaweza kujiamini. Kwa sasa kitu kigumu kinachonichanganya ni kwamba Simba upo huo muunganiko kwa viongozi na wachezaji.
Kwa viongozi na mashabiki, viongozi na wanachama, haupo na mashabiki, wanachama hawana.
Yanga walimchukua lakini alikuwa anaanzia benchi, ikaonekana kwamba yeye hawafai, ile kasi walikuwa wanahitaji wao hakuitoa. Akaenda Singida, Singida yenyewe kama vile hajasaidia chochote, kwa sababu kama ukiangalia mpaka sasa hivi hawana point hata moja klabu bingwa, lakini mpaka huko kwenye kombe la nani mashindano ya ndani bado hamna kinachoendelea. Je, unaona anaweza akafanya vile ambavyo wanavyotamani awafanyie?
Kwa Simba sasa walipofikia si wanatapatapa. Chochote ambacho kitakuwa bora mbele yao si ndio nao wanakibeba. Kwa wamemrudisha kwanza faza wao na ufaza unaendelea kuwepo. Kwa hiyo tuangalie sasa ata deliver au ata nini. Chama ujue tuna nashindwa kusema moja kwa moja. Sababu ni aina ya mchezaji sisi tumemuona Tanzania misimu zaidi ya 4 au 5.
Naye chaguo lake sasa kurudi Simba, kachagua sahihi au angeendelea kubaki kule Singida?
Mimi naona kwake ni sahihi tu. Sababu hata angekuwa Singida ni shirikisho. Bado Singida hiyo quality ya kusema itamvusha kwenda robo kwenda wapi singekuwa sawa. Japo hata na Simba hawezi kupata hiyo quality, lakini atakachokipata Simba sio atakachopata Singida. Simba utakuwa una pressure ya mashabiki, uongozi, yani ile muitiko wa watu na kila kitu. Kwa kunaweza kumfanya akatulia and then baadaye akacheza.
Kibabage naye amekuwa miongoni mwa ambao wamesafiri, naye anaweza akawasaidia.
Kibabage pale kuna kazi.
Umesikia interview yake anafanywa?
Anasemaje Kibabage?
Amesifia Simba kwamba ni timu bora.
Ndio wachezaji wote wako hivyo. Wachezaji wote wako hivyo. Sio Kibabage, leo nenda Zanzibar mchukue mchezaji yoyote. Sio Zanzibar, Zanzibar tutakuwa tunakosea labda kwenye huu upinzani labda. Kibwana Shomari akitoka huko akienda Simba, si anasahau kila kitu. Atasema tu timu bora ni Simba. Lakini huyo Kibabage mwenyewe yupo kwenda. Sije sasa baadaye tukaanza kuambiana watu wanapita ubazi wake kule tumenunua. Waheshimu quality ya Kibabage si ni kubwa. Sasa watulie basi, watapata dawa yao.
Kwa upande wa kipa labda wanaweza kawa na changamoto yote Simba katika michuano hii.
Kipa sinasikia umemsajili yule ni mpya. Kwa
Ni rahisi kumwamini hivyo mara hii wampe mechi na wamwamini.
asa ni bora kumwamini kipa yule kuliko kumwamini huyu Hussein Abel. Hakufikishi nchi ya ahadi. Kwa bora acheze karata nzuri ya kumwanzisha huyu mpya ili kumsubiria yule jamaa Yakubu sijui nani arudi. Baadaye wanaweza kufanya vizuri.
Unaionaje Simba inaweza kupata matokeo kule huko Tunisia?
Hawezi kupata matokeo. Yaani hata sare haiwezekani. Hata sare haiwezekani.
Kwa nini wakati ni wachezaji wazuri kama Chama?
Wachezaji wazuri lakini hawaungi. Kwa maana hata Chama jana alitoka huku hajafanya mazoezi hata na wale siku mbili. Juma ngapi atakuwa na
Juzi alicheza katika
Singida. Kacheza akiwa Singida sio na Simba na wachezaji wa Simba.
kwa maana hiyo ametoka tu na kuunga moja kwa moja.
Yani hata kocha wa Singida jana alikosea. Mchezaji kama yule sio sawa. Sio sawa itame. Ameshasajiliwa na wote mnajua, na jana unampanga. Kama ilikuwa kuaga si angeaga tu, angeingia akaaga basi. Na hakuna alichokifanya pale Singida. Hakuna jipya, labda kuwapeleka kuingiza kwenye group stage.
Kwa hiyo tutarajie nini sasa kwa upande wa hii klabu bingwa Simba na Yanga wanakokwenda huko?
Mimi kwanza nataraji kama hatujapata sare tunaenda kupata matokeo kwa Al Ahly Cairo. Tumeondoka hapa tukiwa bora kabisa, tumeshinda, morali iko juu, kila mchezaji anautaka mchezo. Yaani pale kocha kwanza ana kazi ya kuwapanga, ampange nani nani nani, nani amkoseshe, nani apango, nani aanze, nani asianze. Kwa tutakaa sawa sawa. Lakini kwa Simba wao nafikiri wajiandae kwenda kuipata sare au wafungwe. Pata matokeo kwa experience, ambaye ana pointi 2, ambaye amewapita kwenye ile link yao ya mchongo ngumu sana.
Mimi tusubiri siku ifike yenyewe.
Kwa siku ndio ishafika, maana kama washasafiri maana yake ndio ishafika siku. Watalala leo, kesho sisi, kesho kutwa sisi tunauma na wao watauma, si ndio Ijumaa hiyo hiyo
Ni tarehe 24.
inakuwa Jumamosi. Sasa baada ya si Ijumaa tunarudi na furaha yetu, Jumamosi kinakuwa kilio. Tuna balance mji. Furaha na kilio, hatuwezi kupata kilio wote, Mungu hayuko hivyo. Yaani akupe nguvu za kiume, akupe uzuri, akupe na hela, akupe na anakupa uzuri, nguvu za kiume na kunyima. Kwa nguvu za kiume unakuwa una sura mbaya.
Anakupa sura mbaya, anakupa hela kidogo. Yaani hawezi kukupa vyote. Kwa hiyo tutabalance mji.
Haiwezi kugeuka hii kwamba furaha iwe kwa upande wa Simba afu kwenu kilio.
Furaha ya kumfunga Experience hiyo itakuwa ajabu. Wamekusanyana tu hivi. Gue kaingia juzi, Chama kaingia jana, kipa kaingia leo, kesho wakapate matokeo. Itakuwa furaha kweli.
Wakina wale wengine ambao walikuwepo siku zote.
Budo.
Kuna Budo, Mahema, Kamara yule.
Unajua kuna wakati watu wana masiara sana na mpira. Budo anaweza kukupa matokeo. Joshua Mutale Budo.
Sasa kaongeza mkataba wake bado unaruhusu, ndio wangemwacha kama
Mechi na Experience the Tunisia. Mbosha mfano hapa juzi na nani wa na Mtibwa. Ningeonyesha mfano hapa. Budo. Budo bado bwana.
Budo bado.
Bado.
Kwa tuishie hapo.
Nashukuru sana.